Ni jambo la usafi hapa mjini. Mji wetu kwa sasa umekuwa si msafi. Moja ya sababu ya mji kutokuwa msafi ni kutokuwa na wafanya usafi kwenye mitaa yetu. Lakini hao wafanya usafi hata wakiwepo, bado eneo la kwenda kutupa uchafu ni tatizo. Lakini nimekuwa nikisikia kwenye mikutano mbalimbali, lakini nimekuwa nikiona kwenye maandiko mbalimbali ya mbunge, amekuwa akisema amejenga na ametengeneza dampo la kisasa. Waandishi wa habari, mkitoka hapa nendeni dampo. Dampo lina hali mbaya, na hilo dampo mkurugenzi, mbunge, hawa wote wamekuwa wakijigamba kwamba wana dampo la kisasa. Hasa mbunge amekuwa akiandika na kwenye bango lake, nafikiri hata mkienda pale ofisini kwake mtalikuta eneo la dampo, vitu alivyovitekeleza. Moja ya jambo alilotekeleza ni dampo la kisasa na ameweka tiki. Mkitoka hapa nendeni mtembelee dampo mlione lina hali mbaya. Na barabara hii hii ninayoizungumzia ya kupita Nkende Sekondari, Nkende Kinyambi, kupita Jeshini, kupita Mtomori, kupita maeneo ya miti ya riziki mpaka kuelekea dampo, barabara hii ni chafu sana. Mpaka dampo lenyewe nimetembelea huko, nimeliona hilo dampo. Kwa hiyo mbunge anapodanganya watu kwenye mikutano kwamba ametengeneza dampo la kisasa na anaweka maandiko mbalimbali kwamba ametengeneza dampo la kisasa, nendeni mkamuulize yeye kwanza, mkamuulize pia mkurugenzi wa halmashauri, kwa sababu yeye ndiye afisa masuhuli, mumuulize na yeye hapo ofisini amekaa anafanya nini? Mbona maeneo mengi hatembelei kuangalia? Wanasiasa wanapita wanasema wametekeleza, na yeye anasapoti akiwa amekaa ofisini. Nendeni mkamuulize mkurugenzi na wanaohusika wengine kwamba jambo hili limeendeleaje. Lakini hili kubwa zaidi dampo, muulizeni mbunge kwa sababu linamuhusu. Amekuwa akidanganya wananchi kwenye mikutano kwamba ametekeleza kutengeneza dampo la kisasa. Mkitaka picha nitawaonyesha, ninazo, nimetembelea mwenyewe dampo, nimeliona tayari. Barabara inayoingia dampo, gari la halmashauri limeziba, hakuna mtu anaweza kuingia huko. Kwa hiyo nendeni mkaangalie jambo hili na muone namna Watanzania wanavyohangaika, na mkipita mtaani mtaona namna uchafu ulivyorundikana kila sehemu. Sasa kuna uchafu umewekwa. Mkipita maeneo hayo mtaona, na mkipita hata eneo la kwenda dampo mtaona. Kwa hiyo mambo hayo ni vizuri mkaenda kuwauliza wenye mamlaka ili waweze kuwasaidia kufahamu mambo hayo yamefikia wapi, ili Watanzania na watu wengine wasije wakaugua kwa kipindupindu kama ambavyo ilivyotokea hapa nyuma ugonjwa wa mlipuko, na hawakusema ni ugonjwa gani, wakaishia tu, wakaishia hapo. Na mimi naishia hapo hapo, wasije wakaugua magonjwa ya mlipuko, ili watu wetu wawe salama salimini kutokana na magonjwa ya milipuko ambayo yanaweza kutokea katika mji wetu. Lakini ukizingatia kwa sasa mvua zinanyesha, kutokea ugonjwa wa mlipuko ni rahisi sana. Lakini uchafu huu unaenda kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo mamlaka ziweze kuangalia hayo ili kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.